Hassan Dilunga, Bernard Morrison, MK14 Bernard cheza kule sasa, Meddie Kagere weka ndani, Shomari Kapombe na kwenda kutolewa nje na Zuberi Dabi, kona weka kona katika lango la Ruvu, anacheza Simba. Ah! Wekundu wa Msimbazi, Simba wanatangulia. Moshi Mumkin fi shauti al-awwalani, Simba wanatangulia katika uwanja CCM Kirumba. Mashabiki wa Simba katika jukwaa kuu wamesimama mara baada ya moto mkali kweli kweli katika lango la Ruvushooting cha CCM Kirumba. Tazama kona ya Bernard Morrison, ulikwenda kupigwa pigwa ule mpira.
Serge Pascal Wawa, Morrison baada ya kunyenyua, Serge Pascal Wawa anaonekana ndiye ambaye mtu wa mwisho aliogusa ule mpira.
Pascal Wawa cheza vizuri sana, pasi imepita ikina kataa, unaondoshwa. Zuberi Dabi anachukua mpira ule, Bernard Morrison tena kwa Kibu Dennis, Kibu Dennis kamata! Oh! La Asad al-Ghaba, Simba wanatafuna mtu katika uwanja wa CCM Kirumba. Bao la pili, mashabiki wa Simba. Pablo Martin, tiktaka inaonekana katika uwanja wa CCM Kirumba. Meddie Kagere walicheza Ruvu wakapoteza mbele ya Bernard Morrison, ikawekwa mpira pale kwa Kibu Dennis, akacheza Mohamed Makaka, yuko wapi? MK14 akaiweka kwenye net. Bao la pili.
Simba walitumia nafasi, Ruvu alikuwa kwenye umiliki baada ya kuchukua ule mpira, Morrison Kibu akaicheza. Meddie Kagere alikuwa kwenye eneo sahihi zaidi ya walinzi, hawakusogea kumpa usaidizi Mohamed Makaka, na imekuwa rahisi mno kwa Medi.
Kawawa cheza vizuri sana, pasi imepita ikina kataa, unaondoshwa. Zuberi Dabi anachukua mpira ule, Bernard Morrison tena kwa Kibu Dennis, Kibu Dennis kamata! Oh! La Asad al-Ghaba, Simba wanatafuna mtu katika uwanja wa CCM Kirumba. Bao la pili, mashabiki wa Simba. Pablo Martin, tiktaka inaonekana katika uwanja wa CCM Kirumba. Meddie Kagere walicheza Ruvu wakapoteza mbele ya Bernard Morrison, ikawekwa mpira pale kwa Kibu Dennis, akacheza Mohamed Makaka, yuko wapi? MK14 akaiweka kwenye net. Bao la pili.
Simba walitumia nafasi, Ruvu alikuwa kwenye umiliki baada ya kuchukua ule mpira, Morrison Kibu akaicheza. Meddie Kagere alikuwa kwenye eneo sahihi zaidi ya walinzi, hawakusogea kumpa usaidizi Mohamed Makaka, na imekuwa rahisi mno kwa Medi.
Joash Onyango imefika kwa Mohamed Hussein Zimbwe, Muzamil Yasin Said Selemba, Muzamil weka tena kwa Kibu Dennis, Kibu Dennis wameshajaa Ruvu katika pembeni kule kwa Shomari Kapombe, show me the way. Kapombe! Kibu Dennis, Kibu Dennis, wow! Bisajil Simba 3-0. Rasta tu zilikuwa zinapepea kuonyesha kwamba wana Simba nawapa kile ambacho kimenifanya kuwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Simba anapachika bao la tatu kwa Simba, kama si kutetema katika uwanja CCM Kirumba. Tazama ilipigwa hivyo.
Shomari Kapombe aliweka Kagere kwa kisigino, Kibu Dennis akaitumia nafasi ya dhahabu, yeye ndo alianzisha shambulizi, akamwekea Shomari Kapombe kwa kisigino na Kibu anaiweka kambani. Bao zuri lililopikwa
Rashid Juma, Zuberi Dabi kaiweka ndani tena ile Folzul Maganga. Maganga kwenda kucheza pira, nafasi kwa Ruvu, kwenda kuondosha pira Jonas Mkude.
kwa namna ambavyo wanasogea na kujaribu kutengeneza nafasi Ruvushooting.
Haya, Shabani Msala. Oh!
Wanapata bao la kwanza Ruvushooting, wanapata bao la kwanza Ruvu. Elias Maguri, unaona kabisa kile ambacho walikuwa wanakitafuta Ruvu, hiyo hapo.
Kabisa. Elias Maguri akimalizia kwa mguu wa kushoto, mmoja wa washambuliaji bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania nyakati za nyuma, akiitumia nafasi. Ruvushooting wameonekana kwamba